Sana Vincent Ogaro. Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ameitaka serikali kuingilia kati na kuwarudisha Wakenya 32 waliofunga jela nchini Uganda na mahakama ya kijeshi baada ya kupatikana na silaha haramu eneo la Moroto. Wakenya hao ambao ni wafugaji kutoka kaunti ya Turkana walipatikana na hatia ya kumiliki silaha haramu na mahakama ya kijeshi ikiwafunga kila mmoja kifungo cha miaka 20.
Baada ya uamuzi wa mahakama nchini Uganda kuwafunga raia 32 wa Kenya, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai sasa anaitaka serikali kuingilia kati na kuwarejesha Wakenya hao nchini. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa maafisa wa kaunti ya Turkana, Lomorukai ameapa kuwarejesha wafugaji wote wanaoishi eneo la Moroto na Karamoja kwenye kaunti ya Turkana.
Tunataka kurudisha watu wetu, iwe wakati nyasi ipo ama wakati nyasi hakuna. Tunataka watu wetu wakuje watumie nyasi yao ya Turkana, watumie maji ya Turkana. Mateso yale tunapata Uganda, mimi kama gavana wa Turkana sijafurahia, sijafurahia as a person because ile mambo ilifanyika juzi, our people waliwa and that is the position of things. Na results zile tunapata ni watu wetu kufungwa. 34 of my own even my, most of them are my relatives. Wote wako kwa jela, ile jela ile mbaya.
As we speak, about 32 Kenyans were court-martialed in Uganda na wamefungwa huko. Rais William Ruto pamoja na Museveni watumie wito ya East African Community ndio hawa watu Uganda ambao wamefungiwa Uganda kuachiliwa, waweze kuachiliwa.
Kauli yake imeungwa mkono na spika wa bunge la kaunti ya Turkana Christopher Nakeleu, akiitaka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia sheria kikamilifu. Wakenya hao walishikwa nchini Uganda mwezi wa Aprili na kupewa kifungo cha miaka 20 kwa tuhuma za kuwa na silaha haramu. David Alex, Runinga ya Look Up.